Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin habibina wa sanadina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu ala alihi wa ashabihi wa sallama. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, vile vile na kumtakia sifa kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallama. Napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakupa fursa na nafasi ya wewe kuweza kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Pamoja unaweza kujifunza na msingi na mwenendo mzuri wa kimaisha katika swala zima la mafanikio. Anayekuletea vipindi hivi si mwingine ni mimi MAALIM Kombo. Kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Lengo tuweze kupata fans wengi zaidi watakaoweza kushiriki katika channel yetu hii, ili nao waweze kupata manufaa na faida nyingi kupitia darasa tunazozitoa hapa za masuala ya tiba zetu za asili. Leo nimependa kuletea mwendelezo wa sehemu ya pili katika swala zima la faida inayopatikana katika majani ya mnyonyo. Katika majani ya mnyonyo, mti wa mnyonyo huu. Asiyofahamu basi amuulize anayefahamu, atamuelekeza majani ya mnyonyo ni yapi au mti wa mnyonyo ni upi. Sasa leo nimependa kuwaleteni darasa hili la majani ya mnyonyo. Sehemu ya kwanza nimeshatoa, hii ni sehemu ya pili, faida inayopatikana katika matumizi ya mnyonyo. Sehemu ya kwanza nilizungumzia faida ya mnyonyo katika swala zima la kumtibu mwanamke ambaye hedhi yake inapitiliza, yani mwanamke ambaye anaingia katika hedhi au ada, mwanamke anapitiliza hedhi katika masiku, yani mwanamke amekaa katika siku, wiki, mwezi na zaidi, ikiwa si kawaida yake hedhi imepitiliza, basi dawa yake ni mnyonyo. Nishatoa sehemu ya kwanza, pia na kuondosha maumivu ya viungo, nishatoa sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili. Sasa sehemu ya pili nitazungumzia kwa wale ambao wanasumbuka na matatizo ya mashaitani. Kwa wale ambao wanasumbuka na matatizo ya mashaitani, nikizungumzia mashaitani hapa nazungumzia matatizo ya majini wa kichawi. Umeelewa? Nazungumzia matatizo ya majini ya kichawi. Sasa bila kuchelewesha muda tuingie katika darasa letu husika. Kwa wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya majini, kwa wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya majini, mashaitani, basi chuma majani yasiyopungua 21. Chuma majani yasiyopungua 21 ambayo ni majani ya mnyonyo. Alafu baada ya kuyachuma uchanganye na mafuta ya mkunazi. Changanya na mafuta ya mkunazi. Usizidishe hiyo idadi ya majani niliyokuambia. Chukua majani 21, baada ya hapo changanya na mafuta ya mkunazi na mafuta ya zaituni. Changanya mafuta ya mkunazi na mafuta ya mzaituni. Umeelewa? Baada ya hapo changanya na halititi. Changanya na halititi. Umeelewa? Changanya na halititi. Nadhani tumeelewana hapo vizuri. Baada ya hapo ujifushe nyungu kwa muda usiopungua siku 7, asubuhi na jioni. Baada ya hapo hiyo nyungu uliojifusha kaimwage jalalani kwa manuizi ya kuondoa na kukimbiza mashetani. Unajua hii ni taaluma na hii ni fani ambayo mimi binafsi nazungumzia. Usije ukafanya tofauti na vile ambavyo mimi ninavyotoa maelekezo, kwa sababu kuna muda mwingine mtu anauliza, sasa ukikosa jalala uende kumwaga wapi? Fanya vile ambavyo mimi nimekuelekeza. Ukifanya tofauti huwezi kupata majibu sahihi, ambapo utaniona mimi sasa ndio tapeli muongo. Fanya vile mimi ninavyokuelekeza. Nimekwambia chuma majani 21. Kuna mtu ataenda kuzidisha majani au kupunguza. Hizi ni idadi za taaluma zilizozungumzwa, umeelewa? Kwa hiyo chukua majani 21. Baada ya kuchukua majani 21 uyachanganye na mafuta ya mkunazi pamoja na mafuta ya zaituni na halititi. Alafu kisha jifushe nyungu kwa muda wa siku 7. Yani kila siku ujifushe muda wa siku 7. Humo ndani umeweka mafuta ya mkunazi, humo ndani umeweka mafuta ya zaituni, umeweka na halititi na majani 21 ya mnyonyo. Unajifusha asubuhi, unajifusha jioni. Baada ya hapo hiyo nyungu uliojifusha katika huo muda wa siku 7 kaimwage jalalani kwa manuizi ya kuondoa na kukimbiza mashetani. Nadhani umenielewa vizuri. Nadhani umenielewa vizuri. Sawa? Hilo ni swala zima la kuweza kukimbiza matatizo ya mashetani waliokuwepo katika mwili wako kutumia majani ya mnyonyo.
Na vile vile tena katika hayo majani ya mnyonyo basi unaweza ukasafisha nyota yako. Umeelewa? Unaweza ukasafisha nyota yako kwa kuondosha nuksi na matatizo. Umeelewa? Safisha nyota yako kwa kutumia majani haya ya mnyonyo. Tumeelewana vizuri. Hiyo ni faida ya mnyonyo. Lakini swala zima la dawa ya kusafisha mwili, dawa ya kusafisha mwili, dawa ya kusafisha nyota kupitia majani ya mnyonyo, darasa ambalo nitakalokuja kuwaelezea kwa kipindi kingine. Nitakuja kuelezea kwa kipindi kingine. Mimi hizi darasa ninazozitoa nasisitiza kila siku. Darasa hizi ninazozitoa si darasa za kubuni wala sio darasa za kutunga. Hizi ni taaluma au ni fani kama zilizo fani zingine. Kwa hiyo usiseme labda ngoja nijaribu, fanya kwa uhakika, kwa sababu ni dawa ambazo mimi mwenyewe ninazitumia katika taaluma zangu za kutibia. Ni dawa ambazo mimi nazitumia, umenielewa, na zinanipa majibu yaliyokuwa mazuri, kwa sababu nafuatiza vile ambavyo inavyotakikana. Kwa na wewe pia fuatiza vile vile ambavyo mimi ninavyokuelekeza. Ukifanya tofauti na hivyo ambavyo mimi nakuelekeza, basi ama hakika huwezi kupata majibu yaliyokuwa mazuri. Huwezi kupata majibu yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kama usipoelewa darasa, ihakikishe kwamba usisikilize darasa mara moja. Sikiliza hata mara mbili, mara tatu, mara nne, yani irudie rudie darasa lako hilo ili uweze kupata kuelewa kwa uzuri zaidi. Umeona? Irudie hata mara mbili, mara tatu, mara nne, irudie rudie ili uweze kupata kuelewa kwa uzuri zaidi. Usisikilize tu mara moja. Na vile ambavyo mimi ninavyotoa maelekezo, basi ndivyo hivyo hivyo ambavyo wewe unavyofuatiza. Na kama kuna vitu vingine unakuwa huvijui, basi unaweza ukanitafuta kwa mawasiliano ambayo yako hapo sehemu ya description, na ukaniweza kuniuliza swali ambalo wewe binafsi hujalielewa. Usije ukafanya kitu ambacho wewe hujakielewa. Aidha, kama kuna dawa ambazo unazohitajia kupitia darasa zangu, labda dawa hizo kutokana na mazingira uliopo huwezi kuzipata, basi mimi naweza nikakutumia kwa njia ya basi na ukaweza kupokea mzigo wako kwa amani na salama. Vile vile kama utakuwa unasumbuka na matatizo ya namna mbalimbali, unahitajia visomo vya dua, unahitajia tiba za aina mbalimbali, usisite kunitafuta na kuweza kupata huduma hiyo kwa njia nyepesi zaidi na kwa bei nafuu kabisa, kwa sababu nimeamua kuweza kusaidiana. Nitakufuata kokote ulipo, mahala popote ulipo, mimi nitakuja na nitakufanyia kazi yako bila wasiwasi ya aina yoyote ile. Ila hakikisha dawa hizi ambazo nazizungumzia hapa katika darasa zangu zitafute na uzitumie ili uweze kupata majibu na manufaa yaliyokuwa mazuri sana. Nimeamua kama kutoa swadaka kwenu nyie. Kwa leo mimi niishie hapa. Nikuletea darasa ni mie Maalim Kombo. Wa pia na unaweza ukafika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia huduma za aina mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya dawa katika duka letu limeandikwa Manyema Herbalist Clinic, au waweza kunipigia simu 0714 92 70 98, au kwa WhatsApp namba ni 0754 85 25 96. Wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.